Nasema sasa wanaenda kufanya mochwari hawana akili timamu. Unaenda kufanyaje kazi ya kukaa na maiti? Ugumu wa maisha ukanikuta sasa niko kwenye nini? Niko ndani ya mochwari. Tuseme umekabidhiwa miili 24 au 50. Ukakuta hata mmoja haupo. Kichwa ndo cha kwanza, yani kichwa ndo ukivuta hivi unaanza na kichwa. Hivi wewe na akili zako timamu unakuja kufanya mapenzi na maiti.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Nipo na brother hapa ambaye bwana anasema alipitia mikasa mizito kweli kweli akifanya kazi mochwari. Bwana, mikasa ni ya kutisha kwa kweli, kwa sababu sio experience ya watu wengi sana ambao wamewahi kufanya kazi mochwari au wamewahi kuexperience hata kuingia mochwari. Tunajua watu wengi wamefiwa, lakini ile kuingia inakuwa ngumu sana, yani kuna uzito fulani. Tunapiga story na brother hapa, tuambie ukweli juu ya hayo mambo. Unajua muda mwingine tunaweza tukawa tunadanganyana au tunaambizana ukweli, ila tupo hapa tukupiga story na brother ili atusimulie mazito aliyoyapitia hapo. Bro, mambo vipi?
Ah, safi, sijui wewe.
Kwetu sisi poa bwana. Pole bwana kwa mikasa ambayo uliipitia.
Ah, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kikubwa ni mshukuru Mungu. Maana hata kufika hapa isingekuwa ni Mwenyezi Mungu, sidhani kama ningekuwa hapa sasa hivi nilipo. Hata wewe kunioji sio kwa mapenzi yangu, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndio amekuelekeza njoo bana sehemu fulani, nenda kazungumze na mtu, na ndio maana umenikuta. Karibu sana.
Pole bwana.
Nashukuru, nashukuru sana, nashukuru.
Tumeambiwa bwana ulipitia mikasa mizito kweli mpaka ukafikia kipindi ukaona sasa basi kazi naacha, kazi ya mochwari. Lakini sisi tunajua kuna woga wa hapa na pale. Labda kwa kifupi tunaweza kutuambia mikasa gani mizito uliyopitia mpaka kweli unafikia ukasema kazi basi.
I say. Sio kama ni mikasa midogo, ni mikasa mingi tu. Kuna masuala ya kishirikina. Unafahamu masuala ya kishirikina vizuri? Uchawi. Yaani nazungumzia uchawi. Sio uchawi mdogo, uchawi mkubwa.
Maiti wanakoroga.
Maiti sio maiti zinaloga. Unakuta maiti zinatakiwa kuchukuliwa na wachawi. Unakuta pale kuna maiti inakataliwa na ndugu zake. Unakuta kuna maiti, yani wewe hata umekaa umetulia zako, maiti inacheza kwenye yale masanduku. Muda huo unajikuta hata muda wa kunywa chai, hamu ya kunywa chai unakosa. Ukifikiria zile yani matatizo yale songo mbingu unazozipata zile. Ni mambo mengi sana ndugu yangu ni kweli.
Pole.
Asa, nashukuru sana, nashukuru sana.
Okay. Tuanze sasa mwanzo, labda ujitambulishe kidogo, elimu yako, umezaliwa wapi, umekulia wapi?
Kwa mimi nafahamika kama Tobias FM na ndio jina langu ambalo likanipelekea hadi nikaja kupata kazi hii. Sio kazi hii, samahani. Kazi ile ambayo nimetoka kuifanya mochwari. Elimu yangu kiukweli ni darasa la 7. Sikufanikiwa kufika mbali, nimepambana. Kwanza hata kusoma kwenyewe kutoka standard 1 darasa la kwanza hadi kufika pale darasa la 7 nimepambana mimi kama mimi. Nimepambana pale nikafika darasa la 7. Namshukuru Mungu na elimu yangu ndio imenitoa mpaka sasa hivi hadi kufikia hatua ya kupata ile kazi, na ndio unavyoniona hivyo.
Sawa sawa. Familia uliyotoka ni familia ya aina gani kwa upande wa kiuchumi?
Familia yangu kiuchumi kusema ukweli iliyumba. Si unaelewa kuyumba? Familia yangu iliyumba. Ndio maana nikakwambia hata kujisomesha kuanzia darasa la 5 pale hadi kufika darasa la 7 nilikuwa napiga kazi hizi za mtaani hizi, nabeba na nani, nachanganya zege na somba somba hivi.
Ukiwa mtoto wa darasa la 5.
Darasa la 5. Na uwezo kuamini, darasa la 5 nachanganya zege, nasaidia kushusha mikaa utingo hivi, konda konda.
Darasa la 5 unachanganya zege.
Yaani ukonda sio kwamba tu umeanza enzi hizi. Ni muda mrefu ukonda umeanza. Sema tu sasa hivi ukonda wa sasa hivi umekuwa tofauti na ule wa zamani. Ule wa zamani ilikuwa hata umri wowote tu unafanya, lakini sasa hivi unaambiwa chini ya miaka sijui mingapi, 18 hamruhusiwi. Lakini zamani hawaangalii umri, ila tulichokuwa tunakitazama pale zaidi ni jinsi gani wewe unavyotafuta pesa.
Darasa la 7 ulimaliza. Baada ya kumaliza nini kiliendelea sasa?
Baada ya kumaliza darasa la 7 kiukweli nilifeli. Sikudanganyi, nilifeli. Sasa ikaje ikanipata ukata wa maisha. Ukata wa maisha ule, nimehangaika sana kwenye maisha, nimetafuta kila kazi nilikuwa nakosa.
Labda unaweza kutupitisha kidogo vibarua gani ambavyo vilivifanya fanya kabla hatujafika kule kwenyewe?
Vibarua vidogo vidogo kabla hatujafika kwenye hii kazi.
Ndio, mpaka unafikia umri sasa kuja kuajiriwa kwenye mochwari.
Usaidizi huu wa fundi, sijui fundi rangi, Fundi yao kupandisha tofali, kumsaidia fundi, yani usaidizi tu kiufupi, ule usaidizi wa fundi sana sana pale, na ile ya deiwaka. Deiwaka hii unaenda masokoni kule gengeni, mtu kama amechoka anapumzika na kuachia kazi yake pale, wewe unakuwa unaiangalia kwa muda fulani hivi hadi atakapopata ahueni. Akishaamka tu unamwachia kazi yake, anakupa vishingi 200, 300 vile vinakusaidia kidogo kujikimu. Maisha yetu ndio hivyo tulivyopambana hapo. Sasa uzuri mimi sikuaga, yani nilivyomaliza darasa 7 sikufanikiwa eti nioe mke. Sikuoa. Mimi nilipambana mwenyewe hivyo hivyo kiuchumi, kwa sababu nilikuwa najua sasa hapa kwa maisha haya ambayo nimeanza kuwa nayo, maisha magumu. Alafu uje uniambie tena niwe na mke, nipate tena watoto. Singeweza kiukweli. Nimekuja kuoa nilipofika huku kwenye ile kazi yetu tu huku. Ndio nimekuja kuoa na nikampata binti yangu mdogo mdogo.
Sawa sawa. Labda sasa tuje hapo kwenye kazi zako hivyo, umesema umekuja. Twende sasa mpaka safari yako mpaka unakuja kuipata sasa hii kazi ya mochwari.
Kiufupi lakini.
Kiurefu, kwa sababu saizi sasa ndo muda wako wenyewe.
Sawa. Kwa maisha yale ambayo nilipitia kipindi kile, ilinipikia kama miezi miwili mitatu hivi nilikaa bila kazi. Jobless, nikakaa pale nimepambana sana, mawazo mengi, nimetafuta kila kazi nakosa. Kila kazi, yani iliniingia tuseme kama gundu fulani hivi kwenye maisha yangu. Kila kazi kiukweli nilikuwa nakosa. Ndo nikaja kufanikiwa nikapata hii kazi. Maana hii kazi yenyewe kuipata ilikuwa sio rahisi. Sio rahisi. Maana hata nilivyoenda kuomba hii kazi kwa mara ya kwanza, naombwa cheti. Sasa na mimi cheti cha darasa la 7 enzi hizo sina. Kwa sababu najua nilifeli. Kwa hiyo kupambana hadi kuja kuipata hii kazi ibidi niingie mfukoni kwangu. Vya akiba akiba hivi vidogo. Kwa hiyo kati wale waliotoa ile kazi inabidi tunyoshe mkono kidogo. Sio mkono mfupi, mkono wa birika. Si unaelewa? Nikanyosha mkono. Ndio kuja kuipata hii kazi. Nikaajiriwa mwaka huo wa kwanza ndio nikaanza.
Okay, ngoja hapo hapo. Yaani ulipateje kazi? Kwa sababu sijawahi kuona mimi matangazo sehemu labda natangaza jamani kuna nafasi za kazi mochwari, kuna nafasi. Sijawahi kuzipata hizi matangazo hata yakuta yamebandikwa au wapi. Ulipateje hiyo taarifa kwamba bwana huku kuna ajira?
Kweli hujanielewa kwa sababu hii si unajua wanaharakati. Ilifikia kipindi yani unatafuta kazi popote unakosa. Sasa ikabidi mimi nilivyoona nilikaa siku moja nikafikiria nikasema bana hizi kazi yani hapa kuna mahospitali mengi, lakini mahospitali mengi hatujui huku kazi zingine hizi wanafanya kina nani. Mimi lengo langu nilivyoenda kwenye ile hospitali sasa nilikuwa nafanya kazi. Lengo langu lilikuwa nimeenda kuomba kazi ya usafi. Kufagia fagia, kusafisha mazingira pale hospitali pale, yani mradi tu pawe safi muda wote. Sasa kufika pale lengo langu silikuwa ni kazi ya usafi. Sasa nimefika pale sasa kazi ya usafi nikakosa. Naambiwa nafasi zimejaa. Kila nikiulizia nafasi zimejaa. Kila nikiulizia nafasi zimejaa. Sasa katika ule utaratibu bwana, mimi si unajua siwezi kuchoka, mtafutaji achoki. Sasa naulizia, naulizia, naulizia. Sasa nikabahatisha, ndio kazi hii ndio ibahatisha kuja kuipata pale. Yule dokta akani siku moja sasa hiyo amenikuta pale bana, mimi nimeomba kazi, mbona wewe kila siku unarudi unaulizia kazi ya usafi wakati tulikwambia kwamba nafasi zimejaa? Mimi nawaambia bana, uwezekana hata nimekuja, huenda hata kuna mtu, unajua sisi ni binadamu hatulingani. Uwezekana hata kuna mtu amepata ofu hizi inaitwa sijui ni nini hizi kazi, mtu amechoka, anaamua tu kuacha. Uwezekano wa kubahatisha, mimi nilikuwa naamini sana kwenye bahati. Naamini hicho kitu. Mpaka sasa hivi tunaamini kwenye bahati ya mtu mwenyewe. Sasa niliamini sana kwenye bahati, nitabahatisha. Huenda nikapata ile bahati, nikaja kupata kazi hiyo ambayo naisemea kwa hapo. Ya usafi. Sasa nimepambana vile, yule dokta akaniuliza, sasa wewe mbona kila siku unakuja unaulizia kitu kimoja kimoja tu, kwa nini usiulizie vitu vingine? Hapo umenipata vizuri. Sasa nikamuuliza dokta, wewe umesema vitu vingine, na mimi hapa shida yangu kubwa ni kazi. Hata kama nitakosa kazi hii, kazi ya usafi, unajua siku zote lazima useme lengo lako haswa ni lipi. Sio unafika sehemu unasema mimi nataka kazi. Sasa huwezi jua kazi gani utapewa. Useme kile kitu ambacho wewe kipo ndani ya uwezo wako.
Uwezo wako.
Sio akakupa kazi ya upasuaji.
Umeshaona? Sasa unaweza ukapewa kazi hata ya upasuaji alafu mimi hicho kitengo chenyewe sijasomea. Ndio vile utaanza kuombwa vyeti nini nini. Sasa mimi nilienda kuomba kazi ya usafi kwa sababu najua siwezi kuombwa vyeti sana sana. Yaani unaenda kuomba ile kazi ambayo unajua mimi cheti sina. Kiukweli sasa daktari yule amenikomalia vile. Kakomaa sana. Mimi nikamuuliza basi daktari, kwa kuwa umenikomalia unaniambia kwa nini nisiombe kazi nyingine? Wewe unataka niombe kazi gani hiyo ambayo utaona mimi kwa mwili wangu nitafiti kuifanya? Umeshaona? Daktari ananiambia sawa. Sio hatuwezi tukafanyeje? Hatuwezi tukakuamulia. Sisi tutakupa idea. Sasa ukipenda utasema, usipopenda hicho kitu utafanyaje? Utasema pia. Nikamwambia dokta, kwa kuwa mimi nimehangaika miezi miwili nimekaa bila kazi, sina familia, wazazi wangu nimewaacha huko. Maana tulitoka huko tukaja mjini kutafuta maisha, tumewaacha huko. Mimi kazi yoyote nitafanya, kikubwa hiyo ndani ya nini? Ya uwezo wangu, wewe niambie tu. Dokta akaniambia bana, sisi hatupangii mtu kufanya hii kazi. Bado anasisitiza hapo hapo, sisi hatupangii mtu kufanya hii kazi kwa sababu hakutaka kufunguka. Si unajua ile kufunguka kutoa ya moyoni hakutaka. Ila alitaka yeye, uwezekana hata kwenye maongezi yetu yale mimi nitamke hilo neno. Sasa umeshaelewa. Sasa mimi idea kwenye akili yangu hilo swala alipo. Akaniambia hebu njoo huku. Akanitoa sasa chemba kidogo. Alipofika kule, kwa sababu pale tulikuwa kwenye watu wengi wengi kidogo, wale wafanyakazi wa pale wengine walikuwa pale pamoja sasa na wao dokta wengine. Akanitoa akanipeleka pembeni, akaniambia bana, mimi ni dokta hapa na muda mrefu sana. Kwa muonekano wako wewe nilihitaji usaidizi. Kamuuliza sasa usaidizi gani? Umeona hapo? Bado ananificha ficha. Usaidizi gani? Kaniambia mimi nahitaji msaidizi. Usaidizi gani? Kaniambia bana, sisi hapa tuna mochwari. Mochwari yetu hii ipo. Sio kwamba tunahitaji mfanya usafi, mfanya usafi yupo. Ila kikubwa nani wa kulinda kumsaidia mlinzi wetu? Kwa sababu tuna mlinzi huyu mmoja na mochwari hapo sasa. Tuna mlinzi huyu mmoja, inabidi tupate wa kumsaidia.
Msimamizi sasa
Msimamizi, yani wa pili, sio msimamizi, achana msimamizi. Msimamizi si ni yeye. Yeye ndio msimamizi mkuu pale. Sasa msaidizi wa kumsaidia yule mlinzi.
kufanya kazi za pale mochwari.
Ya ulinzi sasa, kulinda pale, kulinda ile eneo la pale. So unajua kazi na zile kazi za ndani ndani zile ndogo ndogo. Ila kufagia yupo, kudeki yupo. Ila sisi ni kazi ile kama ikitokea sasa kuosha maiti, kuchukua maiti, kupokea maiti, kujua sasa idadi ya maiti ziko ngapi, hivi na hivi, unamwambia yeye msimamizi mkuu. Yaani yeye aje kugusagusa kule, yaani yeye kazi yake ilikuwa ni kufanyaje? Kuja kufuatilia tu usalama wa ile mili iko safi. Si unajua madokta wenyewe wana mambo mengi, usalama tu. Akasema kwa kuwa nimehangaika, sikufikiria hata mara hizi mara mbili mbili. Nikasema bana, mimi nipe kazi tu.
Kwa nini labda uliichagua hii kazi ya mochwari?
Nilikubali tu. Sio eti kwamba eti nilichagua. Yaani hiyo uwezi ukachagua, yaani kile kitu kilikuja automatic tu, yani kubali. Yaani ile kitu umepigwa na maisha sana. Alafu na sina pakupatia chochote kitu. Na mimi umri nikizingatia umri unaenda. Umeshaona? Bado kijana lakini umri lazima uende, umri lazima usogee. Sio kwamba mwili utabaki pale pale. Mwili lazima ukue na upanuke, unahitaji mahitaji yake. Umeshaona? Sasa hii kitu mimi sikuchagua. Nilikubali tu. Yaani baada ya kuambiwa tu vile nikasema bana, nimekubali. Sikumsaidia. Yaani hapo neno kusaidia, kumsaidia mlinzi aliyopo. Umeshaona? Nikakubali. Basi kazi ikaanza. Sasa katika kazi kuja kuanza, mimi nilikuja kushangaa kitu kimoja kwamba tunaanza eti tunapeana zamu. Mimi nilijua tunakuwa pamoja sasa na yule muda wote, masaa hayo tuseme masaa ya kazi yaishazoeleka tu ni masaa 12 sijui mangapi yale. Kumbe pale ni masaa 24. Sasa katika yale masaa 24 tugawane. Mmoja masaa 12, mwingine masaa 12. Na hayo masaa 12 12 mnagawanaje? Maana yake mmoja asubuhi, mwingine usiku. Umeshanielewa? Umenielewa ndugu mtangazaji? Mmoja asubuhi, mwingine usiku. Aidha mimi niingie asubuhi, mwenzangu aingie usiku. Au mimi niingie usiku, mwenzangu aingie. Shift ikaanza.
Kwa kuwa mimi ni mgeni kwa mara ya kwanza, ilibidi nipewe zamu ya asubuhi. Zamu ya asubuhi nikapewa utaratibu wa pale. Sasa yule mwenzangu akanipa uzoefu kidogo, akanielezea bana, hichi kitu maiti ikija unaipokeaje? Unasaini vipi? Kidaftari chetu kiko pale kabisa na maiti unaisaini vipi? Ndio mara yangu ya kwanza kuona mwili. Yaani mimi sijawahi tu kuona, hata ndugu zangu wote walikuwa wakifariki enzi zile nyuma kule. Siwezi kwenda kuaga mwili.
Kwa nini?
Nilikuwa naogopa. Si unajua kitete? Maiti unaiogopa. Sisi ni binadamu hapa, lakini ukishakufa lazima uogopwe. Hata kama mtu alikuwa anakupenda vipi, mnakumbatiana, atakuogopa tu.
Na ni kwa nini inakuwaga hivyo sasa?
Ni situation sijui ya mwili, yani mimi sijielewi, yani sielewi. Yani unajua vitu vingine yani ni kutokana na mtu mwenyewe. Wengine wanaona kawaida tu kuaga mwili, lakini mimi nilikuwa naogopa. Mara yangu ya kwanza sasa kuona maiti inaletwa bado ya moto. Hiyo siku sasa ndo naanza kazi. Si lazima upewe sasa uzoefu na yule ambaye umemkuta anakuelekeza baadhi ya mambo. Sasa mimi kuja kunielekeza bana baadhi ya mambo huwezi amini. Hiyo siku yani nilivyoona ule mwili ule, nilitetemeka, jasho. Kwanza jasho lilitoka, nilikuwa nimevaa t-shirt fulani, t-shirt ndogo ndogo imebana kamwili kidogo ili ionyeshe uwe na iendane na mwili ulivyo. Achana na nguo kubwa kubwa. Mwili huo, yani mwili wako design fulani umeendana na ile nguo yenyewe. Nimevaa sasa. Ililoana. Jasho lilinitoka, huwezi kuamini. Yule mwenzangu ananiuliza nini? Kaambia ndugu yangu, mimi toka nizaliwe sijawahi kuaga mwili na sijawahi kuona mwili kama hivi design hii. Leo mara yangu ya kwanza, lazima hii hali initokee. Wewe kwa kuwa umeamua kutafuta hii kazi sijui nini na nini, sasa anaanza kuongea sasa kile, unajua mtu lazima ujiamini, kwa anajiamini si mzoefu. Kwa kuwa umeanza hii kazi, kama huwezi sema haraka basi uondoke. Usije kuanza kututishia sisi tunaenda kututetea. Unajua sisi tumefanya kazi miaka mingapi? Muda gani? Anaanza kunitolea maneno pale ya kashfa. Kabidi niwe mpole tu. Kaambia bana, haya sawa. Shika shika kwanza huo mwili huu hapa. Sogeza hapa. Mimi sasa nisogeze. Wakati anajua kabisa mimi sijawahi wa moto, huo mwili bado wa moto moto, bado mtu kabisa kama yani binadamu kama vile hajafa. Mbaba wa watu kitambi. Sogeza, sogeza, ananiachia sasa mimi mzigo wote sasa. Naendeshwa sasa hivi na hivi na hivi. Kumbuka hata hapo mshahara wenyewe sijui nalipwa shilingi ngapi. Hatujaongea na boss wala nini, maana yake mimi nilivyokubali tu hiyo siku, sababu si nilienda asubuhi. Kaingia kazini, nikapewa yale maoverall yale. Vaa, ingia kazini. Ndio hapo sasa naelekezwa. Pambana, pambana, pambana. Vuta ule mwili, wake up. Kuosha. Mimi sasa ndo ananielekeza kila kitu. Yaani yeye ashiki. Mimi
Unakuelekeza ufanye wewe.
yes, ndio ameambiwa nielekeze kazi. Sasa yeye si yuko pale mzoefu. Jamaa ananuka mapombe tu.
Wewe kipindi kile unakunywa pombe?
Hata pombe sijawahi. Wazazi wetu walikuwa watu wa dini dini enzi hizo. Sijawahi hata kunywa pombe, hata kufanya.
Na ulikuwa unashangaa kwa nini watu wanakunywa pombe?
Hicho ndio kilichokuwa kinanishangaza mimi sasa. Jamaa anuka mipombe mwili mzima. Yaani anachokiongea tu harufu.
Ulikuwa unasikia nini kuhusiana na mochwari kipindi hicho hujawahi kufanya kazi mochwari?
Unaweza. Kiufupi yani kipindi kile mimi nilikuwa nasikia tu vitisho vitisho tu, watu wanasema bana hivi mochwari kuna mambo ya ajabu sijui nini na nini. Mochwari kuna mazingara mazingara. Sasa mimi sikutilia maanani. Yani wakati huo sasa, si unajua ugumu wa maisha. Hizi za nyuma hizi stories za nyuma hizi unazosemea wewe sasa hapo eti kipindi hicho unasikia nyuma. Akilini mwangu ilikuwa hamna hata kitu hichi. Hata kimoja.
Lakini ulikuwa na ndoto siku moja uje ufanye kazi mochwari?
Hakuna. Hata wazo hilo mimi nilikuwa na eti sijawahi hata kuwaza, na nilikuwa naogopa kitu kama hicho.
Ulikuwa na ndoto ya kufanya kazi mochwari?
Yaani mimi nilikuwa nikisikika hata wanaozungumza eti bana kuna kazi zimetoka mochwari. Enzi hizo bado tunasoma. Nasema sasa wanaenda kufanya mochwari hawana akili timamu. Unaenda kufanyaje kazi ya kukaa na maiti? Umeshaona?
Lakini matokeo yake ukafanya.
Matokeo yake si ndio hii sasa, ugumu wa maisha ukanikuta sasa niko kwenye nini? Niko ndani ya mochwari. Ugumu wa maisha umenikuta niko ndani ya mochwari. Sikuamini. Nikaosha ule mwili, osha ule mwili sijui ni nini, paka nini nini, kuna mafuta fulani sijui unaupaka. Mimi huo muda wote napewa mimi hiyo kazi. Paka sijui hivi na hivi, kuubeba ndo ananisaidia tu. Lakini mambo mengine kufanyaje, kuosha, kuweka nini nini.
Na unaosha kila sehemu.
Pote, yani pote, yani kona zote unazojua yeye, sehemu zote za mwili. Osha popote, ufanyeje hivi na hivi. Unaona hata wengine mpuani sijui kuna nini nini, utakuwa utoe ule uchafu. Unapamba, pamba.
Big bomb.
Hivyo vitu vya kawaida, yani pale chochote unashika. Yaani unashika, tusiseme hata unajua vitu vingine unashika tu unasogeza tu, wewe uko safi tu unasuuza vizuri. Lakini mimi pale jasho lilikuwa lishanitoka, usema ukweli. Niko vibaya yani hadi kizunguzungu. Nilivyomaliza kufanya tu ile kazi kuosha ule mwili hadi tulivyomaliza kuweka kwenye yale masanduku yale. Nikamuita yule jamaa pembeni sasa hapo. Hapo tumepumzika sasa. Tunasubiria sasa kama itatokea mwili mwingine au watu watakuja kufanya hivi kitu kingine ndio niendelee kuelekezwa. Huwezi kuendelea kuelekezwa kitu ambacho hakitakiwi kutoka wala kuingia. Yaani maelekezo yanatoka pale kwa kitu ambacho kinakuja au kinatoka, ndio pale pale unapewa maelekezo. Nikamuita jamaa pembeni nikamwambia bana, mimi kazi sijawahi kufanya. Japokuwa ni ugumu wa maisha umenishika, naomba basi unijitahidi, yani unipe hata maneno fulani ambayo yanaweza yakanisaidia mimi niweze kufanya hii kazi kiusema ukweli. Umeshaelewa? Anipe maneno, baadhi ya maneno ambayo yani yanaweza kanijenga mimi kiimani, nizidi kuipenda ile kazi kwa muda huo mfupi. Umeshaona? Jamaa hataki kuongea na mimi. Umeshaona? Yani kama amechukia mimi kwenda pale. Sawa? Mimi kwenda pale. Amechukia kabisa. Yani sio tu kwamba eti anacheka na mimi, amenuna. Nimekazana pale, jamaa hataki kuongea na mimi, hataki kuongea na mimi. Ikafika jioni, mimi nikafanyaje? Nikaambiwa kapumzike. Sasa kazi inatakiwa rasmi ianze kesho. Hapo sasa nishafanya kazi kila kitu, kutoa mwili, jinsi nishapewa utaratibu kurudisha. Sasa kajikuta kwa siku hiyo moja nimepata ka uzoefu kidogo. Si unajua kitu kipya. Nikaondoka. Nimefika nyumbani.
Ilipita sasa muda gani? Hiyo shift kwanza ya mchana na usiku ilikuwa inakuwaje kwaje kwanza tuanze? Mnabadilishana au usiku wa usiku tu mchana wa mchana?
Si ndio hapo nakwambia sasa ilivyokuwa. Yaani maana yake tunabadilishana. Yaani mimi kama leo nitaingia, yani nilivyopata uzoefu sasa. Leo nitaingia mchana.
Ni wiki nzima au?
Yaani wiki hamna.
Okay.
Sababu wiki hamna mtu anaweza kukubali kuja kila siku usiku kwa wiki nzima kutokana na ile kazi yenyewe ilivyokuwa.
Okay. Kwa hiyo siku ngapi sasa nakaa usiku?
Siku moja, siku moja, siku mbili. Yaani kutokana na nyie sasa mnavyotaka nyie wenyewe sasa. Hatupangiwi na bosi yule mkuu, yani msimamizi mkuu. Ni nyie wenyewe sasa mnaelewana nyie wenyewe mnavyotaka.
Okay. Na shida kubwa huwa ina muda gani katika upande wa kufanya kazi mochwari, usiku au mchana?
I say usiku. Usiku.
Hebu tupe sasa experience yako ya shift zako za usiku kwanza.
Usiku, sasa usiku wa kwanza.
Siku ya kwanza ndo naenda kuingia.
Naingia usiku wa kwanza sasa hapo. Sasa mimi si hapo nimeshapata ka experience mchana huku naona mambo ya kawaida. Nikajua na usiku ni kawaida. Usiku ule nimekaa kwanza mochwari.
Yeye alikwambia kwamba kuna nini?
Hawezi yule kunigusia hata kitu hicho, kwa sababu si nakwambia sisi kuongea kwetu ilikuwa ni mara chache, yani mambo safi. Kazini leo, kesho. Kesho unaingia mchana, kesho usiku. Umeshaona? Sasa nimeingia usiku kwa mara ya kwanza. Sasa nimeambiwa sasa wewe unaingia usiku, rudi nyumba. Kwa sababu hiyo siku nilikuja asubuhi nikamwambia bwana hamna, asubuhi imetosha. Asubuhi leo mwenzako ataendelea, wewe njoo usiku. Ushaelewa? Hivyo hivyo tu basi. Sasa nilipofika usiku napewa vitu vyangu nikakaa pale. Usiku safari si hospitali ile.
Unakaa ndani ya mochwari kwamba unakaa ndani mle kwenye maiti au unakaa nje?
Usiku unakaa ndani. Maana yake unajua nini? Unakaa ndani ili uangalie usalama vile vitu vya pale. Ushaelewa? Zile vitu vya pale kwa sababu idadi haitakiwi, yani wewe ukija asubuhi ukaja ukakuta tuseme umepewa umekabidhiwa miili 24 au 50. Ukakuta hata mmoja haupo. Maana yake wewe una kesi. Tena ni kesi kubwa, unapelekwa mahakamani unafungwa, uwezekana hata kwa kifungo cha maisha au kaozea. Kaozea jela. Sasa hiyo siku mimi usiku wa kwanza naingia eti jela tena. Samahani. Naingia pale mochwari usiku ule. Nimekaa. Mara sasa siku pale panakuwa kimya. Maana nafikaga muda fulani kimya. Hospitali masaa 24 kiukweli, lakini sasa majira ya usiku mara nyingi maiti huwa haziletwi sasa pale ndani. Huwaga unabakiana zile zile za kwenye majokofu yale, unalinda pale. Kwamba huu mwili umehitaji nani hivi, hii tuseme unauvuta, unakuwa uangalie ikikaribia kuharibika unamshua daktari anakuja anachoma zile sindano zile. Sishaelewa huu mwili kwa sababu usitoe harufu. Yaani itakiwa harufu iwemo mule.
Yaani kija kujikana harufu imetoka mule, alafu wewe mwili hujaukea, ni kesi kubwa tena. Kwa hiyo muda wote unakuwa unaenda unachungulia, unarudisha.
Hata kama ni usiku.
Hey, ile harufu yani wewe unanusa kila mwili.
Unachungulia. Na pale unapochungulia unachungulia miguuni au kichwani?
Kichwa. Miguu iko huko ndani, kichwa ndo cha kwanza, yani kichwa ndo ukivuta hivi unaanza na kichwa. Uso, yani uso ndo wa kwanza kuona.
Tabasamu.
Hiyo kwa maana gani? Ili hata watu wakiona kuja kutambua, usisumbuke kutoa lote. Unatoa kidogo wanachungulia ndo huyo, hamna, unarudisha. Ndo huyo, hamna. Yaani hapo sasa, hapo ndo ikaja shida moja. Nimekaa sasa. Siku ile wakaanza. Nasikia kama nyayo. Si unajua hizi nyayo hizi watu, mtu kama akiwa anatembea ta kwa kunyata. Ta ta. Mara kwanza nikajua ni mwenzangu, uwezekana hata amekuja kunifanyaje, kunisaidia. Namuita. Bwana nani? Sio, unajua siwezi kumtaja kwa jina. Ngoja ni nani? Bwana nani? Wewe. Naita, nasikia kimya. Naendelea kupumzika. Sasa hapo si unakuwa umejiegesha kwenye kakiti kenu, kwa sababu tulikuwa tunaishi kwenye viti, tunakaa kwenye viti fulani vile vya miti. Kama alafu pale katikati kunakuwa kama vikamba kamba. Kwa hiyo unakuwa unaegemea kile. Tena nasikia unyau unyau. Bwana nani? Hamna. Hey, hamna. Umenielewa vizuri? Hamna.
Vinyago vinazidi kwenda.
Vinyayo vinazidi super. Nikainuka sasa nikaanza kuchungulia kila kona na angaza angaza, sababu inawezekana hata nitaona mtu, sioni mtu. Narudi nakaa. Hapo wakati huo unyayo umetulia. Nakuja kukaa tu ile nasikia kama mtu anakohoa.
Mochwari.
Hey, kabisa mtu anakohoa kabisa, mtu mzima. Kama mimi kwa mfano nikohoe. Si utajua sasa ni mimi. Na mimi nasikia mtu anakohoa ndani mule mule, sio nje eti sauti inatoka nje. Ndani mule mule. Mjengo mrefu hadi kule. Naanza kuchungulia nani anakohoa. Tena. Nasikia kule kwa mbele kwenye kona kule. Nasema sasa kama mtu anakohoa kule atakuwa nani? Naita tena jina la huyu mlinzi mwenzangu. Hey, kimya. Nikiita tu jina panatulia shwari. Nikitulia hadi asubuhi. Mambo hayo hayo tu, mtu anatembea anakohoa. Siku ya kwanza hiyo. Siku ya pili nikabambikiziwa tena kesi. Usiku wa jana ukulinda vizuri. Kuna uharibifu umetokea, kuna friji, kuna nani moja lilizima ukuwasha. Sababu na lilizima kweli, lakini mimi niliogopa kwenda kwa sababu kikohozi ndio kikohozi kinatokea kule mwishoni. Hata ungeweza.
Au ndo maiti ilikuwa inajisikia joto.
Ndio nilikuwa sijui sasa mimi mwenyewe. Sasa utamjibu mkuu, yani utamjibu bosi, umjibu eti hautokuwa ni maiti ilikuwa wewe kweli ungeweza? Huwezi. Niliogopa na niliona kabisa imezima, lakini nikasema kule siendi. Maana wewe unaweza ukawa unaitwa na kitu afu wewe ukijua masuala mambo ambayo huna experience nayo bana, afu niende. Kwa hiyo nikajitoe mwanga mimi mwenyewe. Nikasema bana kule mimi siendi bana. Ngoja nikae tu nitulie hivyo hivyo. Nimekaa pale. Ndio hiyo sasa kesho yake unakuja unaniambia eti bana ukulinda vizuri. Na ni moja imezima, unabidi urudie tena shift. Hapo umeshanielewa? Nirudie tena zamu. Utakataaje? Kasema sawa. Nikaenda tena siku ya pili. Siku ya pili tena naingia tena. Cha kwanza nafunga mlango. Mlango unaona zile milango ya unatakiwa ufunge, usiache wazi. Cha kwanza kabisa zile nani maiti zikisha nani dawa zile. Hii oksijeni. Hii oksijeni ambayo inatoka nje, upepo ule usiku ule, si unajua hata miti inavuta carbon dioxide ile, sijui hewa chafu. Ule upepo uruhusi kuingia, ndio unakuwa wa kwanza kuharibu mwili. Umeshaelewa, inasambaratisha ile dawa kwa haraka zaidi. Hapo umeshanipata vizuri. Sasa mlango anatakiwa ufunge. Taa zote zile, sio tu taa tu unawasha. Taa inawashwa hii moja. Taa ambayo hiyo taa ikishawashwa tuseme kwenye kona ile, wewe utakiwi ulipo wewe taa hamna. Hiyo ni unajua hiyo ni sijui baadaye ndio nilikuja kujua maana yake, baadaye nitakwambia huko mbele. Ndio nilikuja kujua maana hiyo taa kwa nini inawashwa moja afu wewe utakiwi kuonekana mule. Yaani wewe ukishakaa sehemu yako wewe ni kuenda tu ule muda fulani, baada ya dakika 10 ndio unaenda unachungulia pote kabisa, unavuta, unanusa. Unavuta, unanusa. Kisikia umeanza kuharibika, unaanza kutoa harufu, Dokta wa zamu yupo. Anakuja anachoma sindano, mambo mengine yanaendelea. Umenipata hapo?
Sasa usiku nikifunga mlango naenda nakaa, mlango unafunguka. Nikahisi au ni upepo, na sio kawaida unafunga kabisa mlango na komewa alafu unafunguka. Upepo gani huu? Nikarudi tena, funga mlango, na nikikaa unafunguka. Maajabu, sijawahi kuona maajabu ya hivyo. Bana nikasemaje, nichukue kiti changu niende nikaweke pale pale mlangoni. Nafika pale naenda nikaweka kwenye kiti mlangoni, si umeshanielewa? Naweka ile kiti egemea design hii. Ile kuegemea sasa pale kwenye kiti pale, naegemea sasa mlango usifunguke tena, maana ushaanza kunisumbua wakati huo. Sasa unajua usingizi. Usiku ukifika muda wa saa 8 8 hivi afu uongei na hata na mtu saa 6. Hata ufanyeje? Maana hata simu haturuhusiwi kuingia na smart mule. Ni kitochi ya kumpigia tu doctor emergency basi. Au uingie na smart kwa sababu ingekuwa inatusaidia hata ukipewa hata ile smart yale masimu makubwa yale una chat chat una peruzi hivi na hivi na hivi. Hairuhusiwi. Sasa wewe umekaa pale sasa nimezuia hivi mlango. Kabati haijafunguka. Sasa na bora ifunguke, yani hata ije ifunguke ile design fulani ambayo unajua sasa hapa mimi nimefunga vibaya. Imefunguka hapo mwili bado umejivuta hivi. Umeelewa vizuri? Kabati imefunguka pa! Naona ile nani inajivuta inatoka vu. Kabisa inatoka hivi na mtu kabisa unamuona yule pale. Huyu hapa. Kutoka pale mimi siwezi, maana mimi nikishasikia uoga miguu yangu utoki, sinyanyuki. Sitoki. Bana mimi nilikaa pale pale. Na uweza mimi nilikuwa nimeshikwa na usingizi lakini sikulala. Nilibaki tu natazama ile friji hivi hadi asubuhi. Anakuja mwenzangu ndo pale anakuja bana, wewe unaachaje hivi?
Kuna siku ambayo ulifanikiwa kupata usingizi ukiwa mochwari?
Ni ngumu. Nimekutana na misukosuko hadi kuja kufikia hatua hii, nimekutana na misukosuko ndugu yangu, huwezi amini. Sijawahi kupata usingizi mochwari usiku. Sijawahi.
Okay. Tuje na hili hapa. Kuna mambo anasema ya kichawi yanafanyikaga mochwari, kwamba watu wazima lakini wachawi huwa wanaenda kuyafanya mochwari. Hebu tuambie kwanza ni mambo gani hayo?
Hilo jambo hilo kweli lipo. Kwa maana gani? Ilishanitokea hata mimi pale pale. Sio kwamba eti ni hadithi ninaokuhadisia hii, yani wewe utaona kama ni hadithi. Na wanaonitazama watazamaji wengine wataona kama ni hadithi ninayotoa. Lakini uhalisia mimi ndo ninao. Kwenye picha yangu kumbukumbu. Yaani kwa mfano hata ingekuwa kabisa eti na sisi tuna maono, nikiongea kitu kinaonekana pale kwenye ukuta au wapi hapa, ungekuwa unaona. Hayo mambo yapo. Mtu kafa kwenye mazingira ya kutatanisha. Anakuja mtu kabisa, nyie mnampokea sasa mwili huu hapa, mnasema mnaupokea huu mwili. Mnaona na watazama. Mwili hauwezi unawatolea macho hivi. Ukisema bana daktari mbona anatutazama huyu? Anawaambia ni mawenge yenu. Mtu anatazamaje? Sisi tunaona macho haya hapa. Mtu anakuona hivi. Bana mtu anatutazama ni nini? Ah, ni nini? Tunaweka kwenye nani yale madude. Kidogo ule mwili baada ya muda kidogo sasa unaanza kusikia sasa unaanza kusheki sheki mwili. Unafanya fanya hivi, pu, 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 pu. Kwenye
Au labda mtu anakuwa hajafa vizuri.
si ndio hapo sasa sisi tunachanganyikiwa. Yaani maana yake kwa mateso ambayo yanatokea pale, ilifika kipindi mimi nikaomba msaada. Yaani hata mshahara wangu tu tunagawana nusu na yule mwenzangu. Shift za usiku tuwe naye. Ndio hapo sasa tunaambizana, bana nini hichi kinaruka ruka mle? Twende unisaidie. Sina mlipa. Maana yake mimi nilikuwa nikipokea mshahara wangu nusu nusu, yeye nusu nusu. Tunagawana.
Yeye waka anachukua wote.
Yeye anachukua wote. Sasa utafanyaje kitu ambacho hauna experience nacho? Twende tukaangalie. Twende tunavuta. Umetulia. Tukifunga pu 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 pu. Umetulia. Tukasema bana, huu ni usumbufu, tufanyeje? Ngoja tufanyeje? Tukakae. Si ni usumbufu unatusumbua hapa. Ngoja tufanyeje? Tukae. Tunarudi tumekaa pale. Huwezi amini. Mnasemaga eti mchawi haonekani. Pale anaonekana. Ule mwili umetusumbua pu pu pu. Kumbe ndo nani, ndo taratibu wao sasa. Wakitaka kuja kuchukua mwili. Ukiona mwili unaanza kusumbua sumbua pu pu pu, unapiga kwenye manani mule. Ni wenyewe. Hawa hapa kabisa wanapita ka ta ta ta. Sisi tunashuhudia kabisa hivi. Afu wako bize. Hawatuangalie eti tukugeuza jicho hivi hivi na hivi. Kama vile hawatuoni, si bize tunawaangalia hivi, tunawaangalia hivi. Hawa hapa wanapita.
Mwenzangu yeye ametulia tu, mimi naogopa. Sababu sijawahi kuona kitu kama hicho kabisa kwenye maisha yangu. Sina uzoefu wa kuona vitu kama hivyo. Mwenzangu yeye ametulia tu. Bana pa pa pa. Ile kitu wanakuja pale wakachukua wakafanya sijui mambo yao pale sijui nini na nini. Hawabebi. Wanagusagusa ule mwili hivi na hivyo. Walivyomaliza.
Nawaona.
Tunaona wanachokifanya.
Msiseme wewe acha.
Useme mimi nimekaa kimya. Alafu yule ambao yule ni mzoefu, yeye mwenyewe ametulia kabisa, ametulia kabisa. Yeye anaangalia tu vizuri. Wewe ukitaka kuinuka anakugusa. Yaani ukitaka kuinuka unaguswa mguu hivi. Tulia. Taratibu. Yaani usifurukute chochote utakuta na madhara. Yaani mimi ananitonya taratibu sasa. Tulia. Utapata matatizo ambayo huwezi kuyajua wewe. Mambo ni mengi. Wewe fanyaje? Tulia. Na mimi natulia. Wanamaliza pale wanagusagusa ule mwili, wakamaliza wanaondoka. Sasa wanavyoondoka hawarudi vile vile tu walivyotokea hapa. Hatujui hata wanapitia wapi. Fumba fumbua hawaonekani. Ule nani sanduku lishafunga. Ndio mwili hapo unakuja kutulia. Asubuhi nakuja kuambiwa na mwenzangu, bana unakumbuka kile kinywaji nilichokupa ile kahawa nilokupa ukanywa? Ambaye nakumbuka, nikamwambia kuna vitu pale. Vitu gani? Hataki kuniambia. Unakumbuka biskuti nilokula pale? Kuna kitu pale. Yaani ananigusia tu, unakumbuka kitu fulani nilichofanya vile? Kuna kitu pale. Unakumbuka jana usiku wa jana bana mimi nilifika nikakushika nini machoni? Ukanifumba jicho. Kuna kitu pale. Na kufumbua kijana, changamka. Hapa sio sehemu salama. Jitengeneze. Yaani neno hilo aliloniambia tu jitengeneze. Yaani ukija mweupe hapo unaondoka hivyo hivyo mweupe. Sasa mimi sikumuelewa.
Kuhusu kujitengeneza. Sasa kujitengeneza kwa inamaanisha nini?
Hilo neno ndio sielewi sasa hapo. Jitengeneze. Hii jitengeneze imekuja kuvumbua baadaye, ndio mimi kuja kuacha kazi. Jitengeneze.
Kumaanisha nini?
Nipite kwa wataalamu, waganga. Nichanje michale chale, maana mwenzangu huwa alikuwa amechanjwa chanjo mimi na nini. Yaani mwili wake wote mzima ana michale chale. Nini nini kwenye mwili. Jitengeneze. Sasa ile neno mimi nikasema jitengeneze. Sasa nitafanyeje? Nitajitengenezaje wakati mwenyewe bado mimi ni binadamu bado nijitengeneze ndugu yangu? Sasa yeye kuja siku moja sasa nimekuja kuachwa mwenyewe sasa pale. Majira ya mchana mchana tu nimetulia. Mambo ni mengi mochwari. Anakuja mtu smart tu, yani amevaa tai, kanyonga vizuri, kaweka kama bosi ama bosi, unajua bosi ana gari lake zuri, gari kabisa anaendesha, kitambi kimemtoka hivi na hivi. Anakuja ananiita pembeni, bana.
Alikuja.
Kaja pale pale, yani pale pale mlangoni. Yani katoka kote huko kajua hadi mochwari iko wapi. Kaja hadi mlangoni, kanikuta mimi sasa. Yule mwenzako yuko wapi? Kama ananifokea sasa, mimi mwenyewe nimeshaona amevaa suti, nikajua ni mkurugenzi hata wa nani ndo mkuu wa hospitali. Yule hayupo, mimi ndo nipo hapa msaidizi mwenzake, tunasaidizana sasa hivi tuko wawili. Kaniambia, na wewe upo? Sawa, hamna shida. Hata wewe mwenyewe tunaweza tukafanya kazi. Maana mwenzako tunafanya naye kazi. Nikamwambia sawa bosi, kwa kuwa wewe unafanya naye kazi ule, kazi yote unafanya naye, mimi nikakurupuka. Kaambia kazi yote unafanya na yule mwenyewe niko tayari kukusaidia, hamna shida, tunafanya kazi. Acha aje kuja kuniambia upuuzi. Upuuzi gani unaojua huo? Anakuja kuniambia bana, yeye ana uzoefu. Huwa anakuja anampa yule mwenzangu viela, anampa kiasi kidogo rushwa sasa. Anamtoleka mtonyo kidogo. Anaingia ndani, anatafuta mwili wowote wa mwanamke. Anafanya nao mapenzi. Mapenzi kabisa, anavua nguo zote. Alafu eti ananiambia kabisa akishafika pale ndani, uaga anakuja, anavua nguo zote. Mimi mwenzangu yule anakaa sharti lake sasa hapo. Sasa amemlipa, anaangalia. Jamaa anatoa nguo zote, anavutoa ule mwili, anawekewa pale, anafanya nao mapenzi hadi atapolizika. Akilizika tu anavaa nguo zake anaondoka. Lengo ni nini? Utajiri. Ndio utajiri wake hivyo unavyokuwa. Alinifumbulia kila kitu pale. Unajua siku ya kwanza kukutana na mtu lazima umwambie ukweli kila kitu, ili kama atakusaidia kama asikusaidie hivi na hivi.
Bana kabisa unaingia unafanya mapenzi na huyu mtu hivi na hivi. Sasa mimi nikaona kitu cha kipuuzi. Nikasema bana mimi sitaki.
Lakini hela alisema nakupa kama shilingi ngapi?
Hela nyingi huwezi kuisema sasa hapa hadharani. Ila hela ni nyingi kiukweli. Hadi mwenyewe tamaa zilinitoka, mshahara wangu mara 4. Tamaa ilinitoka udenda, lakini mara 4 mshahara wangu.
Na mshahara wako ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
Mshahara wangu enzi zile kwa maximum kama yani hapa chini chini hapa yani haizidi hata 100,000, haizidi kiukweli.
100,000 hizi.
Haizidi. Sababu si ni kazi ya kujitolea tu ile, haizidi 100,000 ndio nilikuwa napokea pesa zangu. Sasa pale jamani nikamkazia kabisa sitaki. Unataka kazi hutaki. Sasa anaanza kuniuliza masuala ya kazi sasa na mimi inabidi niwe mkali sasa nijitetee. Sasa bana mimi kazi kama eti nataka kazi sitaki, alafu wewe unaniendesha hivi sitaki sasa hiyo kazi. Wewe ndio uniendesha, wewe ndio umeniajiri hapa. Mimi ndio mara yangu ya kwanza kukuona na wewe ndio mara yako ya kwanza kuniona. Unaniletea mambo ya kijingajinga, mimi sitaki. Nasimamia msimamo wa kazi yangu, sijapewa taarifa kwamba utakuja unafanya upuuzi huo. Na maiti. Mambo ya ajabu, mimi si niliona mambo ya ajabu.
Wewe uliona kuna hasara gani?
Hasara si ni udhalilishaji. Hivi wewe na akili zako timamu unakuja kufanya mapenzi na maiti.
Si ameshakufa.
Alafu na mimi nishuhudie. Kwa lazima. Yaani mara mia hata pale angesema bana anaenda mwenyewe huko anaingia hata mimi namfungia mlango na baki huko nje. Lazima na mimi niwepo sehemu ya tukio. Nikakataa, akasema basi ngoja nakuja sasa hivi. Anaenda anarudi na mkuu wa kazi, mkuu wa idara. Nilichoambiwa sasa, ukikataa kufanya hii kazi, mshahara wako wote wa mwezi huu upati, na tunaandika sasa umehujumu hospitali na pesa unailipa kubwa, kesi inaenda mahakamani. Ya nini?
Ongea naye.
Nilikubali.
Nenda baba.
Na mimi nipo nashuhudia kabisa, huwezi amini jamaa. Sakata lumba, unajua ile sakata kabumbu. Yuko safi kama binadamu, yani yuko na mwili, unajua mwili jamani unazalilika sana. Ana ufurugua, anafanya yeye anavyotaka yeye. Hadi alivyomaliza mimi pale ile pesa, hata pesa unadhani nilipewa sasa. Akapewa mkurugenzi. Mimi si nilifanya kiburi. Kiburi hakijengi ndugu yangu. Mimi nilifanya kiburi, kwa hiyo nikakomolewa.
Kuna hii hapa habari kwamba wafanyakazi wa mochwari kuna kutumia pombe, kuna kutumia vilevi fulani, kuna kutumia bangi kwa sababu ya kujiweka kwamba akili yako kidogo hii imechangamka ili usiogope. Labda hili lina ukweli kiasi gani? Hasa kwako.
Inabidi. Unadhani?
Ulitumia
Nilifika mara ya kwanza nimekwambia nilifika pale sijui hata harufu yake. Ilifika kipindi nilianza kunywa pombe, bangi.
pombe.
Usipofanya hivyo vitu upate usingizi hata siku hii. Kwa sababu hata ukirudi nyumbani ni masekeseke yale yale tu, yanavuruga kichwa. Mambo yale yale matukio, huwezi kusahau hata tukio hata ile moja. Sasa vile vitu vinapunguza steam kidogo, vinakupa hata usingizi. Ukifika nyumbani unapata ka usingizi, ukivuta kinywa mipombe ile unalala kidogo unapata usingizi. Nilikuja nikazoea na nikawa mwalimu sasa wale mapombe. Sababu ilikuwa haipiti siku sijaingia na chupa ya gongo na kunywa. Ila kazini hutakiwi kuonekana unakunywa, ila unakuja nayo wewe kisirisiri. Unakunywa, unafanya hivi nafanya hivi na hivi. Sasa mazingira sasa nikayazoea. Nikaanza kupiga pesa.
Wewe sasa.
Sasa si kila kitu pale sasa nimeshaona bana, kumbe nataka hivi sasa. Mazoea mazingira sasa nimeshazoea sasa. Naanza kupiga pesa.
Hebu niambie pesa zako wewe ulikuwa unazipigaje? Kwa sababu tunajua kila mtu anakula bwana kazini kwake.
Sasa kupiga pesa ilikuwa hivi. Kuchukua hii mili. Sawa, hii mili. Mili hii mtu anatoka pale anakuja pale bana, anataka hivi vitu viungo sasa. Kuuza viungo vile.
Wewe
Sasa sio pale anakuja hata mtu ampata ajali. Kachanika chanika. Mwili umefanyaje fanyaje. Sasa kuna viungo vingine lazima pale uvitoe. Mtu anakuja tunakwambia bana, mimi nikipata kidole hichi kimoja una pesa. Nitakataa.
fanya kazi.
Nakata napeleka. Mimi nilianza kupiga pesa hivyo hivyo. Mwili sijui unatoa unachukua mwili. Kwa mfano mwili unakuja mtu awa sasa si utapeli huu. Kuna mili mingine inakuja sasa kipindi kile unatakiwa usainiwe kwa dokta hivi na hivi pesa itoke pale. Sasa sisi tunakula njama. Mkurugenzi, sisi wafanyakazi huku wadogo wadogo, wengine sawajui. Sisi ambao tunasaini pale kwamba umepokea hivi na hivi na hivi.
Idara zile tunakula njama yule mwili baada ya kupitia process zile taratibu zile, uandikisho sijui ufanyeje kule. Sisi tunautoa kisirisiri huku, ile pesa inavyotoka tunapiga. Sasa mimi nikawa hizo nani hizo dili hizo ndio zilikuwa zinakuja. Nikipata tu siku hii inakuja mchana, hizo kazi zinakuwa nyingi.
Okay. Na kuna hii habari ya kuhusiana na kuna mazingira mnatengenezaga ya rushwa kwa ndugu wa marehemu. Labda ile ilikoje ile?
Rushwa. Ndio hivyo.
Kwa ajili ya ndugu wa marehemu kwamba kuna vitu fulani huwa vinafanyika pale, mtu anakuja kuchukua mwili wake lakini mnamtisha tisha mpaka anatoa rushwa. Labda unamtishaje bwana?
Kwenye rushwa hapo sasa. Mwili mtu anakuja kwa mfano anataka mwili wa ndugu yake, ameshamaliza vibali kule kila kitu, taratibu wote. Huwa sasa na sisi hatuwezi kukubali. Yaani umekaa na mwili karibia mwezi mzima. Kwa mfano unakuta hii miili imetoka baharini kwa mfano, mwili ushaoza. Kukaa nao tena wiki nzima ile harufu huwezi kuvumilia. Maana yake pale hata dawa inagoma. Sasa wewe mtu aje umpe kitu kirahisi rahisi, utaweza kweli? Na umekaa nacho muda wote ule.
Si mtu akishafariki hapa kuchukuliwa.
Sasa hatuwezi kukubali, mnahitaji mwili wenu, tufanyie kitu kidogo. Ili tukulegezee. Ukitusumbua maana yake wewe utakuwa umepanga foleni. Subiria. Wanakuja wengine mwili wanatolewa vizuri, wanaenda. Subiria.
Ya kwamba mtu bwana, unajua kabisa maiti ya fulani ipo sehemu fulani, lakini unaanza kwenda kumtolea kwenye makabati, unafungua kabati ili unakuta mwili unatisha, labda mwili umeliwa macho, wewe ndio kwanza hii mwili kuliwa macho ikoje? Na hii habari ya kumtolea kwenye kabati mwili ambao sio wake ili atishike aseme bwana nitafutie mwenyewe ikoje?
Si ndio hapo sasa? Yaani maana yake atakuwa amekubana sana. Unaona kwa mfano hapa tuache hii macho ngoja kidogo. Hii kwa mfano hii sasa hii hapa ya rushwa hii. Amekubana sana. Ameshaenda hadi kule hivi ameleta barua, toa mwili, toa mwili. Sasa sisi pale ili kufanyeje? Ili kumchokona na sisi tunamkomoa sasa. Tunajifanya sasa huu mwili hatujui uko na pangapi.
Anamwambia njoo sasa tuangalie.
Shaelewa, njoo sasa.
Muangalie ndugu yako ndio huyu.
Waoga sasa, wengine si wanaogopa. Mwingine anajifanya jasiri, anasema hey, sasa wajifanye jasiri kuliko sisi ambao tumevuta mibangi, tumekunywa mipombe. Njoo, ingia ndani. Anaingia. Zimepanga foleni hadi 40, saa nyingine hata inafika hadi 100. Kwa sababu mule yako majokofu kama 200, ilikuwa 200. Sasa siku nyingine unakuta yote karibia nusu idadi yote yamejaa. Unamwambia sasa njoo. Unaanza na, kabisa wewe unajua wewe uko namba ngapi? Unaacha ile namba. Unaanzia namba ya huku. Pap, huyu hamna. Tena unaonyesha wale ambao wamepata maajali, wamepata mangeo. Pap, ukijamwonyesha mara mbili mara tatu, unashangaa tu anakuita pembeni bana. 5,000 hii hapa au 10,000 hii hapa. Kiasi fulani hichi hapa. Nilegezee. Maana kwa sababu pale unakuta na sisi tumekaza, sasa amekaza na sisi tunakaza, nilegezee. Hapo nishakuwa mzoefu. Nilegezee. Sema bana, hapo sasa umejiongeza. Kumbe unajua mimi nahitaji ya maji. Umejiongeza, ndio namrudisha pale, namwambia si ni huyu hapa. Ndio anakubali, ndio yeye bana. Sasa uko unanipeleka kule kwa sababu nini? Hapa leo tukamwambia sasa wewe uelewi somo. Sasa hii ya macho hivi na hivi sasa ndugu yangu. Hii ya macho ni, na yenyewe sasa unakuta mtu ule mwili, tusiseme mtu, mwili unakuja sasa mwili ule unakuwa safi tu. Sasa mwili si unafahamu hata wewe kwa mfano ukifumba macho hapa kuna kauvimbe fulani hapa. Hapa hivi. Sasa ule mwili unakuta umevimba, umevimba sababu mtu akishakufa kama kufa maji mwili unavimba. Sijui unakuaje ule unakuwa mnene mnene. Hapo pamedidimia. Sasa huwezi kupokea kitu mochwari sasa bila kuandika status, yani ule utaratibu kwamba hichi kitu kipo au hakipo. Yaani wewe upokee mwili alafu unaandika kila kitu kipo, organi zote hizi, sijui organi zinaitwaga nini hizi? Hizi mwili hizi za kwenye body zote hizi, hizi sehemu za mwili zote. Wewe unaandika zipo kwa sababu sisi tunaukagua. Alafu sehemu zingine hamna. Kwa hiyo sasa